Zone. Kufikia leo ni mwaka wa 24, bado dunia na ulimwengu wote unawaza Tupac atarudi lini. Ulipewa kesi ya ubakaji, ukahitajika kwenda jela, ukaweza kutokomea kusikojulikana. Kifo chako kikajaa utata usiomalizika. Rudi Tupac. Kila mtu anatamani kuiona sura yako. Hata yule daktari alikana kuwa vipimo vilisema sio wewe mbakaji. Come back Tupac Shakur. Naweza kusema ulikuwa una nyota ya kupendwa. Walikupenda sana watu weusi kwa uwezo wako wa kuwatetea, lakini pia watu weupe walikupenda pia. Lakini kila katika zuri kuna binadamu hawatapenda. Kuna watu walikuchukia sana pasipokuwa na sababu ya msingi. Maskini Tupac Shakur. Tupac alihofiwa na dunia kutokana na kupendwa kwake katika kila jambo aliloweza kulizungumza. Maelfu ya watu walikubaliana naye, na ndiyo ikawa hofu kubwa ya ulimwengu, hasa serikali ya Marekani ambayo ilikuwa na vitendo vya ubaguzi dhidi ya watu weusi ama mablaki Amerika. Kiumbe huyu alibarikiwa sana kuwa na nguvu kubwa ya ushawishi na akili wa kiasi kikubwa zilimjaa katika ubongo wake. Tupac katika maisha yake amekulia katika mikono ya mama yake mzazi. Mama mzazi wa Tupac alikuwa anaitwa Afeni Shakur. Ni mwanamke shujaa sana. Alikuwa ni mwanamke aliyepigania haki za watu weusi Marekani. Katika kipindi hicho ambacho Marekani kulikuwa na ubaguzi wa rangi kwa kiasi kikubwa, ilikuwa kupigwa risasi mtu mweusi ama Black America ilikuwa rahisi sana kama kuua mbwa koko mtaani. Mama mzazi wa Tupac aliamua kuwa shujaa, akajitoa kwa hali na mali, akaweza kutetea haki ya ngozi ya uchafu kama wao walivyoita, yani ngozi ya mtu mweusi ama Black America. Serikali iliweza kumchukia sana mwanamke huyu, akawa kama mihadarati inavyopigwa vita na mambo sasa kwa sasa nchini Tanzania. Mama huyu akaweza kupewa kesi na makosa zaidi ya 100 na kutupiliwa mbali gerezani. Lakini mwezi Aprili ya mwaka 1969, mbaya zaidi hawakujali hali ya mwanamke huyu. Kipindi alichowekwa lumande, alikuwa ni mjamzito aliyebeba kiumbe asichokijua kuwa kina akili nyingi ndani yake, ambacho kinaletwa duniani kwa ajili ya kusumbua akili za wazungu na kuisumbua serikali ya Marekani. Alikuwa ni Tupac Shakur. Mwanamke huyu naweza kusema alikuwa ni chuma cha pua. Hakuweza kuwa na wakili, akaweza kusimama peke yake mahakamani na kushinda serikali kwa kesi zaidi ya 100 walizoweza kumpakazia kutokana na yeye kuwapinga vilivyo serikali ya Marekani. Na ndipo ikawa safari yake mpya, akaweza kuachiwa huru na mwezi mmoja baadaye ndipo akamzaa kijana Tupac Shakur. Ilikuwa ni Juni 16 ya mwaka 1971 mashariki mwa Marekani. Ilikuwa katika jiji la New York. Nadhani wengi tunamfahamu Tupac kwa jina la Tupac Shakur, lakini alipozaliwa jina lake alipewa Lesane Parish Crooks, na ndilo jina alilopewa baada ya kuzaliwa. Na baadaye, baada ya kutimiza mwaka mmoja, wazazi wake wakambadilisha jina na kumuita Tupac Amaru Shakur. Jina hilo pia halikuwa la kwake. Aliweza kupewa jina la kiongozi shupavu wa nchi ya Peru ambaye alikuwa akiitwa Tupac Amaru, aliyepambana kwa kupigana na utawala wa kikoloni na kuweza kuwaondoa wa Hispaniola. Maisha ya Tupac kwa kiasi kikubwa amelelewa na mama yake mzazi pekee, na hii ilikuja baada ya wazazi wake wawili hao kuweza kutengana. Ni dhahiri kila mtu duniani anatamani sana apate malezi ya upande wa baba pamoja na mama wakiwa pamoja, lakini ikishindikana, wengi sana wanatamani kupata upendo zaidi kutoka kwa mama. Na hiyo kwa sababu tunaamini ukilelewa na mama unaweza kuwa mcha Mungu, mpole na mwenye heshima na busara tele. Lakini kwa kaka yetu Tupac haikuwa hivyo. Malezi aliyopata kwa mama yake hayakuwa mazuri. Mama yake Tupac alikuwa na background mbaya, background ya kuisumbua serikali ya Marekani na kupelekea hadi kwenda jela miaka kadhaa na kutajwa kuwa ni moja kati ya watu walioingia katika kusumbuana na FBI, yani Federal Bureau of Investigation. Ikaweza kumpelekea mama Tupac kukosa kazi kabisa, kuishi maisha magumu sana, maskini ya Mungu, pasipokuwa kawaida, na kushindwa kuihudumia familia yake vizuri, hadi baadaye kujikuta amejiingiza katika kichaka cha matumizi ya madawa ya kulevya. Na Na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi kibaya sana kwa Tupac Shakur. Alikuwa ni mtoto mdogo sana mwenye takribani miaka chini ya 10. Alikuwa na takribani miaka 7. Akaweza kukua katika maisha ya umaskini sana. Mbaya zaidi akikulia katika nyumba ya kiteja, yani mama mlaunga asiyekuwa na pesa. Kwa maneno ya Waswahili wasio na ono, wao huita wenzao kapuku, yaani mlala hoi, mtu asiyejiweza, kula kwake ya shida, maisha yake ya shida, yeye kila kitu kwake ni shida. Maisha ya Tupac yakazidi kuwa magumu zaidi hadi kufikia mwaka 1986. Tupac pamoja na mama yake mzazi wakahama katika mji wa New York na kuenda kuanza makazi mapya katika mji ambao ulifahamika kwa jina la Baltimore. Na ilikuwa ni kipindi ambacho Tupac alikuwa na umri wa miaka 7. Alikuwa ni kijana mdogo sana, hata balehe ndo kwanza haitarajii. Lakini Mungu sio Athumani. Hatimaye kipaji cha Tupac Shakur kilianza kuonekana, na hii ilikuwa baada ya kuhamia katika kijiji cha Baltimore ambapo alifanikiwa kujiunga na shule iliyoitwa Baltimore School for the Arts. Shule hiyo iliweza kumnoa vilivyo Tupac na kufanya leo hii kuwa maarufu sana duniani. Shule hiyo ilimfundisha vilivyo Tupac pamoja na kipaji alichokuwa nacho, iliweza kumsaidia zaidi akaweza kujiimarisha zaidi na zaidi. Na hatimaye aliweza kuchukua masomo ya uigizaji, akachukua masomo ya muziki pamoja na ushairi, pia na kujifunza dancing za Kiitaliano. Lakini licha ya kusoma vitu vyote hivyo shuleni hapo, akaweza kuwa maarufu sana kutokana na uwezo wake mkubwa wa kurap pamoja na uigizaji. Lakini uchawi wa Tupac ulikuja baada ya kuwa na uwezo wa kuishi mazingira aliyopo. Aliweza kuishi na watoto wa kishua, yani watoto wa matajiri, lakini pia akaenda nao sawa watoto wa buza, yani watoto wa uswahilini, ambao watoto wa uswahilini ndo kabisa ikawa kama fisi umempa mfupa na kupelekea kupendwa sana na watu wengi. Hatimaye ugumu wa maisha uliendelea kuwa usio wa kikomo kwa Tupac hadi Tupac akiwa na miaka 13, yeye pamoja na mama yake mpendwa walikosa sehemu ya kuishi kabisa. Ikapelekea maisha ya kijana Tupac kuwa kama chokoraa asiyejua kesho yake, kwa kulala kwa kujibanza vichochoroni pamoja na mateja, ingali yeye hakuwa teja. Alikuwa ni kijana mdogo tu mwenye akili, mwenye kujielewa. Ajabu ya kwamba licha ya maisha yote hayo ya kichokoraa, lakini Tupac ni kijana aliyekuwa wa ajabu sana. Hakuweza kuingiwa na uchokoraa, na hatimaye akawa ni kijana mwenye akili sana pasipokuwa wa kawaida. Japo sehemu zote alizokuwa akiishi zilikuwa ni sehemu maarufu sana kwa uhalifu, hasa kwa uuzaji wa madawa ya kulevya, na hivyo ikasababisha kutokana na ugumu wa maisha wa Tupac akaweza kujikuta anajiingiza na kuangukia katika kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya katika mji wa Marin, ambako hatimaye baadaye Tupac ikawa ni mmoja kati ya wadosi maarufu sana ambao walikuwa wakijihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Lakini kamwe mapenzi yake na muziki hakuweza kuyaacha. Mungu si Athumani. Ilipofika mnamo mwaka 1989, Tupac akiwa bado ni kijana mdogo sana mwenye umri wa takribani miaka 17, akakutana na mama mwenye mipesa yake, alikuwa akiitwa Leila Steinberg, ambapo Tupac kutokana na alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa uandishi, mwanamke huyo kwa mara ya kwanza akatamani kuwa meneja wa Tupac, lakini kwa bahati mbaya ikashindikana kwa sababu mama huyo wa kizungu alikuwa hana uzoefu na mambo ya muziki. Mambo ya muziki tuachie wakina Tale na Fela. Na hatimaye mzungu huyo aliyefahamika kwa jina la Leila ndiye alimuunganisha Tupac kwa mara ya kwanza na kumtambulisha kwa mtu aliyeitwa Atron Gregory. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1990, ambaye Gregory ndiye alimpa dili ya kujiunga na kundi la Digital Underground, na ndipo ilikuwa ni mwanzo wa ndoto za Tupac kuanza kufunguka. Japokuwa alikuwa na mwanzo mgumu sana, aliweza kuanza kama densa, lakini Tupac hakuweza kurelax kamwe. Akaendelea kuandika ngoma zake kila panapokucha, na asilimia kubwa ya ngoma za Tupac ama nyimbo za Tupac ziliangazia uhalisia wa maisha magumu ambayo watu wanayapitia katika maisha ya kila siku mitaani kwao. Na hatimaye ilipofika mnamo mwaka 1990 rasmi Tupac akaingia katika gemu la muziki baada ya kupewa nafasi katika kundi hilo, na hapo ndipo ikawa nafasi pekee ya Tupac kuweza kuonesha uwezo wake. Na alipopata nafasi ya kufanya show zake, Tupac kamwe hakuweza kuharibu, Alifanya awezavyo ili kila mtu amtambue yeye ni nani. Marekani nzima wakaweza kumtambua kwamba kuna mtu anaitwa Tupac. Hatimaye ilipofika Novemba ya mwaka 1991, Tupac akaachia rasmi albamu yake ya kwanza kama msanii asiyekuwa na msimamizi, yani solo artist, iliyoitwa Tupac Apocalypse Now. Kupitia albamu hiyo kuna baadhi ya nyimbo alizitunga na kugusa karibu 80% ya maisha ya watu na watu ambao walikuwa wakisikiliza nyimbo zake, na hatimaye akajikuta anatengeneza ushawishi mkubwa kwa watu. Watu wakaanza kumpenda na wakaanza kumfuatilia, japokuwa ikawa ni mwanzo wa kuchukiwa na serikali yake, sababu alikuwa akiimba nyimbo zilizotetea ukandamizaji wa wanawake na ukiukwaji wa haki za Black America, yaani watu weusi. Mama yake Tupac alimsihi sana mwanaye awe makini, kwa sababu nyimbo zake zinaikosoa serikali ya Marekani, kwa sababu wanafanya ubaguzi ulio wazi kwa Black American ama watu weusi. Asipokuwa makini wataweza kabisa kumteketeza. Na hatimaye siku chache baadaye, baada ya Tupac kuweza kupewa maneno mazito na mama yake kuhusiana na mziki na staili ya mziki anayoimba, aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani alikuwa anafahamika kama Dan Quayle, alikuwa akihutubia katika hotuba yake na hatimaye akamzungumzia sana Tupac pamoja na nyimbo zake alizozitoa katika albamu yake hiyo. Alizungumza shiti sana kumhusu mtu mzima Tupac, kuwa nyimbo zake zinavuruga amani katika jamii na zinachochea chuki baina ya watu weusi pamoja na weupe, yaani wazungu. Na hatimaye ikapelekea Tupac kutuhumiwa anachochea chuki kati ya watu weusi pamoja na wazungu. Na kipindi kifupi baadaye ikaweza kutokea polisi mmoja kupigwa risasi huko Texas, Marekani, pasipo kujua kuwa Tupac alikuwa ni chipukizi au underground katika muziki. Makamu huyo wa rais alivyoanza kumzungumzia Tupac alisababisha kila mtu atege sikio na kumfuatilia kiundani kiumbe huyu Tupac. Tupac ni nani? Tupac ni nani anayetikisa serikali ya Marekani iliyojaa ubaguzi wa kila aina? Ikapelekea kila kona ya Marekani Tupac kuwa maarufu sana, na alikuwa akizungumziwa na kila mtu. Na hatimaye ndipo dili zikaanza kujitokeza kwa mtu mzima Tupac. Akaweza kujikuta ameshiriki katika filamu kama Nothing But Trouble, Nice ya mwaka 1992, Poetic Justice ambao aliicheza mwaka 1993 aliyoigiza na mdogo wa Michael Jackson, Janet Jackson. Na hapo basi ndipo mikasa mbalimbali ikamwandama Tupac. Baada ya kujivunia umaarufu duniani kila kukicha, ikawa katika habari ni kumuhusu Tupac. Moja kati ya tukio lililompata Tupac Shakur siku ya Jumapili Oktoba ya 31 ya mwaka 1993, Tupac aliweza kushtakiwa kwa kuwapiga risasi askari wawili ambao walifahamika kama Afande Mark pamoja na Afande Scott. Chanzo cha ugomvi huu, inasadikika polisi hawa walikuwa wanamuonea mtu mweusi, ndipo Tupac akawasogelea ili aweze kuamulia ugomvi, na ndipo Tupac akaanza kushambuliwa kwa risasi na polisi hao, lakini Tupac akaweza kuwawahi kwa kuwatandika risasi wao. Lakini Mungu si Athumani, aliweza kushinda kesi hiyo baada ya kubainika kuwa polisi hao walikuwa wamelewa siku ya tukio, na bastola waliojaribu kumshambulia Tupac ilikuwa ni bastola ya wizi. Mungu ampe nini kijana huyu Tupac? Matukio kama haya yakawa ni mengi kila kukicha katika maisha ya Tupac. Matukio yalimwandama katika kipindi hicho hicho. Tupac alipoanza kung'ara na kutokukauka kabisa katika midomo ya watu, ndipo akaweza kukutana na rafiki yake kipenzi aliyekuwa akiitwa Christopher Wallace, watu wanamuita Biggie ama B.I.G Notorious, na hatimaye wakatoka urafiki hadi uadui wa kushikiana bunduki. Historia ya viumbe hawa wawili ilianza mwaka 1993 ambapo Tupac pamoja na Notorious B.I.G walikutana miaka hiyo ambayo tayari Tupac Shakur alikuwa ni mtu maarufu sana na ni mtu mkubwa sana duniani. B.I.G alikuwa akichipukia katika gemu la muziki. Lakini historia nzuri ya kusisimua kuwahusu viumbe hawa ni kwamba Tupac Shakur alikutana na B.I.G akiwa anashuti movie ya Poetic Justice aliyoigiza na Janet Jackson. Wakati akiwa location anashuti movie, Tupac alikuwa akiplay ngoma ya B.I.G. Hatimaye Tupac akaamini sana katika kipaji cha B.I.G Notorious na kukubali awe mshikaji wake, japokuwa Tupac alikuwa ni mshikaji mwenye hadhi ya juu. Tupac alikuwa ni mtu mkubwa sana, ni maarufu duniani, Alikuwa na fan base haswa. Urafiki wao uliweza kupelekea B.I.G. Notorious kupewa mashavu ya kupanda jukwaani na kuperform katika show za Tupac. Hatimaye wakawa ni mashikaji sana, ni mashikaji wa damu ambao damu zao ziliweza kuendana, wakapeana mbinu za kuweza kutoboa kimaisha. Inasadikika Tupac alimpenda sana B.I.G. kiasi kwamba alijutia ni kwa nini hawakujuana mapema, hadi kapelekea B.I.G. wakati huo akawa ni mtu mwenye kutangatanga, ni mtu asiye na pesa, ni mtu mwenye kuhangaika. Unaambiwa upendo mkubwa wa Tupac kwa B.I.G. hadi ikapelekea B.I.G. kutaka kumtema Puff Daddy ambaye ndiye alikuwa meneja wake kwa kipindi hicho, aliyemtambulisha kimuziki na watu wakamfahamu. Lakini kitu usichokifahamu, mashikaji hawa wawili Tupac pamoja na B.I.G. ni mashikaji ambao wanashare nyota, yaani wote wana nyota ya aina moja, nyota ya mapacha. Yawezekana ikawa ni moja kati ya kitu kilichopelekea upendo wao udumu zaidi, upendo wao uweze kumechi kutokana na nyota zao ni nyota ya aina moja. Hadi sasa utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Mbona Tupac alikuwa ni mtupisi tu? Ilikuwaje na B.I.G. akaja kuwa adui yake? Endelea kutega sikio. Ilipofika mnamo mwaka 1994, Tupac Shakur akakutana na mshikaji mwingine aliyekuwa kibopa sana, yani ni mtu mwenye pesa za kutosha. Jamaa huyo aliitwa Jimmy Henchman. Jamaa huyu alikuwa ni tajiri wa kufa mtu, na kama ufahamu, huyu jamaa ndo chanzo cha bifu la Tupac pamoja na B.I.G. Ilikuwaje mpaka bifu hilo likaweza kutengenezwa? Kuna mengi ndakujuza ya kusisimua. Kabla ya kutokea bifu la Tupac pamoja na B.I.G., B.I.G. alimuasa sana Tupac aachane urafiki kabisa na mtu mzima Jimmy, kwani anamjua kuwa sio mtu poa kabisa, lakini Tupac akampuuza kutokana na uwezo mkubwa wa kifedha na Jimmy. Aliamini ataweza kutengeneza mpunga wa kutosha sana akiwa karibu na Jimmy. Show inaanza. Jimmy ndiye alimuingiza Tupac katika kesi ya ubakaji mpaka akaswekelewa mbali, mpaka Tupac akawekwa jela. Mwezi Novemba ya mwaka 1993, Jimmy Henchman alikuwa katika hoteli ya kifahari sana pamoja na Tupac iliyofahamika kama Meridian Hotel. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni shabiki sana wa Tupac akaenda kumtembelea Tupac hotelini hapo. Tupac akakaa kidogo na mwanamke huyo akapiga naye story mbili tatu, kisha akaachana naye na kusepa zake kuelekea chumbani kwake ambako alikuwa anaendelea kuzipika ngoma zake kama ilivyo kawaida yake. Mara ghafla, maskini ya Mungu, zikasikika kelele, mwanamke huyo alikuwa akibakwa na wabakaji walikuwa ni Jimmy pamoja na rafiki zake. Kosa alilolifanya Tupac ni kutokwenda kutoa msaada kwa mwanamke huyo, lakini ajabu ilikuja, mwanamke huyo alimshtaki Tupac ndiye aliyembaka. Inasemekana Jimmy akatumia mapesa yake kugeuza kesi, uonevu ukaweza kutendeka na kuonekana Tupac Shakur ndiye alikuwa mbakaji. Lakini ajabu, kipimo cha daktari kiliweza kuonesha mbegu zilizomo kwa mwanamke yule sio mbegu za Tupac Shakur. Bado Jimmy akaweza kuionga mahakama, pesa yake bado ikawa ina nguvu. Maskini Tupac. Na ilipofika Novemba 29 ya mwaka 1994, Tupac akalalamika hadharani katika vyombo vya habari kuwa mbona wakina Jimmy wapo uraiani, polisi na sheria hawawagusi, na huo ndio ukawa mwanzo wa matatizo kwa Tupac. Jimmy akahitaji kumfunga mdomo Tupac, akaanza kutengeneza njama za kutaka kumuua. Lakini kipindi hicho chote Biggie Notorious hakukasirika kwa sababu alimuonya sana Tupac kumuhusu Jimmy, lakini hakuweza kusikia. Bado wawili hao wakawa maswahiba. Hadi kufikia muda huo, Tupac alikuwa na jumla ya kesi zipatazo 30 katika mahakama, ambapo kwa asilimia kubwa kesi hizo zilitokana na kutengenezewa ili kijana huyo Genius amalizwe baada ya kuwa ni mkosoaji wa kupindukia katika serikali ya Marekani. Hapo ndipo naamini una hamu sana ya kufahamu bifu la B.I.G. Notorious na Tupac lilikuwaje, bifu lilianzaje? Tega sikio, kuna mengi sana utayafahamu. Kama una kinywaji pata pafu moja, vuta pumzi, tuendelee. Ilikuwa ni Novemba 30 ya mwaka 1994. Rapa mmoja alikuwa swahiba sana na Notorious B.I.G. aliyeitwa Lil Cease. Alimwalika Tupac katika studio yao ili wafanye naye wimbo, kwa sababu Tupac alikuwa ni mtu asiye na majivuno, alikuwa ni mtu ambaye hajawahi kuvimba. Alipofika katika jengo hilo la studio akiwa anapanda lifti, akaweza kuvamiwa na watu wawili, wakaanza kumpiga sana na kumtandika risasi tatu Maskini Tupac wakaweza kumpiga sana kichwani, wakamwacha na kumnyang'anya vitu vyake vya thamani, kisha wakatokomea mbali wakijua tayari wamemmaliza Tupac. Na huo ulikuwa ni mpango uliopangwa na Jimmy ambaye ndiye alisababisha Tupac awe na kesi ya ubakaji. Tupac kwa kuwa alikuwa anajua kuwa Big Notorious pamoja na Puff Daddy walikuwa katika jengo lile, akaamini wameshiriki kuhusuka mpango huo ili waweze kumpoteza yeye, kwa sababu alikuwa ameweza kutawala mtindo wa rap duniani na upande wa Marekani ndo kabisa aliweza kuwashika katika mtindo wa rap. Na kipindi hicho kwa kuwa Big Notorious kwa muda huo na yeye nyota yake ilikuwa iking'ara na kupepea kila pande ya Marekani, Tupac akahisi wanataka kumpoteza ili wasiwe na mpinzani. Na imani kubwa ya Tupac kuwa B.I.G Notorious kashiriki pia, sababu ilisikika sauti ya risasi, lakini alichelewa kutoa msaada ama alichelewa kufika katika eneo la tukio. Na katika akili ya Tupac aliamini kwamba B.I.G pamoja na Puff Daddy wamehusika katika ishu hiyo. Na hatimaye Tupac akaweza kuwaishwa hospitalini ili aweze kutibiwa, na tayari katika akili yake Tupac tayari alikuwa na sumu iliyoweza kutengeneza kuwa Biggie ndiye muhusika na ndiye aliyetengeneza njama hiyo. Japokuwa Tupac alipata shambulio kubwa sana, risasi zipatazo 5, lakini hakulala hospitalini hapo. Usiku huo huo akalazimika kutoka hospitalini hapo. Hatimaye kesho yake asubuhi na mapema, Tupac akiwa katika kiti cha wagonjwa, akiwa bado anaugulia majeraha ya vidonda vya risasi, akaelekea mahakamani katika kesi yake iliyokuwa ikimkabili, kesi ya ubakaji aliyopakaziwa. Hadi kufikia mwezi wa pili wa mwaka 1995, Tupac akahukumiwa jela kifungo cha miaka kati ya mwaka 1.5 jela hadi miaka 4 katika kesi ya ubakaji. Du, maskini Tupac. Tupac akaweza kwenda jela, lakini hata akiwa jela akawa na mzizi wa chuki na B.I.G Notorious. Urafiki wa kununuliana zawadi ukaingia dosari, ukaingia doa na ukawa uadui wa maisha. Na hatimaye muda si mrefu sana Tupac akiwa jela, B.I.G Notorious akaachia nyimbo ambayo dhahiri ilionekana ni disi kwa mtu mzima Tupac. Nyimbo hiyo iliweza kuitwa Who Shot Her, yani nani kakupiga risasi wewe. Tupac baada ya kusikia wimbo huu akaunganisha doti. Nyimbo hiyo imetolewa baada ya yeye kupigwa risasi tena katika studio za kina B.I.G Notorious. Akaumia sana na kuamini kuwa kuna vita imeanzishwa na swaiba wake wa zamani, mwanafunzi wake, mtu ambaye alimsaidia sana, B.I.G Big Notorious. Na ndipo mfanyabiashara mashuhuri aliyefahamika kama Suge Knight akaiona fursa hiyo ya biashara, akaingia na kumtoa jela Tupac ili aweze kumsimamia na kusimamia shughuli zake zote za mziki, na ndipo Tupac ikawa mwanzo wake wa kurejea tena uraiani. Akawa yupo tayari kuanza ukurasa mpya wa vita na B.I.G Notorious kutoka katika urafiki wa damuni, hata nyota wanafanana, kuingia katika uadui wa kushikiana mtutu. Tupac alipotoka jela akaanza kwa kutoa ngoma mfululizo kwa kumchana B.I.G pamoja na meneja wake Puff Daddy ambaye sasa hivi wengi wanamfahamu kwa jina la P Diddy, pamoja na kundi lake ambalo lilikuwa linafahamika kama Junior Mafia, na hiyo ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 1995. Ilipofikia mnamo mwaka 1996, Tupac akaachia nyimbo mfululizo ambapo moja kati ya nyimbo yenye matusi kwa 70% iliyoitwa Hit 'Em Up, ambayo aliweza kumkashifu sana Notorious B.I.G na kusema kwamba nimetembea na mke wako, huna kitu we kibonge, we ni mdebwedo tu. Ngoma hiyo kwa asilimia kubwa alimdisi sana B.I.G kwamba alikuwa analala katika kochi lake, alikuwa hana kitu chochote maskini huyo. Kwa mambo yote aliyeweza kumsaidia alimdisi katika ngoma hiyo, na Tupac hadi kufikia hatua ya kuapa kwamba bunduki yake itaua vizazi na vizazi vya B.I.G Notorious. Vijembe hivyo vilimpata kibonge B.I.G Notorious na kumfanya apaniki hadi kumtandika mkewe, akijua ni kweli alimpa tunda swaiba yake wa zamani Tupac Shakur. Na baadaye akapunguza jazba na kuwaza kuwa hakuna chochote kilichotokea. Hatimaye ushindani wao mzito wa watu hawa ukapelekea tuwakose watu hawa kabisa, mafahari hawa wawili kuweza kupelekea hadi vifo vyao. Hadi sasa una swali gumu sana katika kichwa chako, wawili hawa walikufaje?
Endelea kuwa nami, ndo kwanza tunaianza historia juu ya vifo vyao ilikuwaje. Ilikuwa ni Septemba 7 ya mwaka 1996, ndiyo siku ambayo ipo katika historia ya Tupac Amaru Shakur. Na tukio hili baada ya kupigwa risasi, siku 6 baadaye akatangazwa ameweza kufariki. Tupac alipigwa risasi katika barabara ya Flamingo katika jiji la Las Vegas, maeneo ya Nevada, na hatimaye miezi 6 baada ya kifo chake ndipo B.I.G akaweza kuuawa kwa kupigwa risasi Machi 9 ya mwaka 1997 katika jiji alilokuwa akiishi Tupac linalofahamika kama Los Angeles, California. Watu wengi sana duniani wanasema kifo cha Tupac kina utata. Kama ulikuwa ufahamu, Tupac pamoja na Mike Tyson, yule bondia ambaye unamfahamu, walikuwa ni mashikaji sana kama ulikuwa ufahamu. Ilikuwa Septemba 7 ya mwaka 1996. Tupac alikwenda katika ukumbi wa MGM kutizama pambano la ngumi kati ya Mike Tyson pamoja na Bruce Seldon. Wakati wanatoka kutizama mechi hiyo ya ndondi, Tupac akiwa ameongozana na mashikaji zake, walipofika mlangoni wakakutana na mmoja kati ya wauni ambaye alimuibia mshikaji wao cheni, ambayo cheni hiyo ilikuwa ni muhimu sana katika kundi lao. Yaani cheni hiyo alikuwa anapewa kila memba kama utambulisho wa memba katika kundi lao la muziki. Na hatimaye Tupac alipooneshwa tu akaweza kumvamia na kumfua haswa, aliweza kumtandika vilivyo muuni huyo na kisha wakaweza kusepa. Na inasadikika Tupac siku hiyo alikuwa ameahidiana na mpenzi wake kwamba akitoka katika pambano la Mike Tyson atarejea, wakae pamoja, waweze kupumzika pamoja, waweze kuenjoy maisha. Lakini shetani gani maskini, Tupac akaweza kugairi kwenda hotelini kwa mpenzi wake, na akaenda hotelini akabadili nguo, akavaa vesti aliyokuwa akiipenda zaidi kuivaa, akatoa ile bullet proof ambayo alikuwa ameivaa akiwa anaenda ulingoni kutizama ngumi za Mike Tyson. Kutokana na hali ya hewa ilikuwa ni hali ya joto, maskini Tupac akaenda kula bata katika klabu ya Suge Knight, asijue kifo chake kinamfuatia taratibu nyuma, Israeli anamvizia. Ilikuwa mida ya saa 5 usiku, wakiwa wanaelekea kula bata walikamatwa na polisi, Tupac Shakur pamoja na meneja wake. Sababu ya kukamatwa ilikuwa wanapiga muziki sana kwa sauti kubwa, lakini pia kosa la pili, gari yao ilikuwa ni plane, yani gari ilikuwa haina plate number, lakini wakaweza kuachwa wasonge mbele. Dakika 5 mbele wakaweza kusimama barabarani, kutokana kulikuwa kuna sehemu ya katisho ya barabara, yaani mataa. Ghafla ikatokea gari ikiwa na wanawake wengi. Tupac akaweza kuwaalika klabu wanayoenda wanawake hao. Muda ulizidi kusonga na hatimaye ilipofika muda wa saa 5:15, pembeni ya gari walipokuwa wamepaki wakina Tupac, ikapaki gari nyingine ghafla. Zikasikika sauti za risasi. Zilimiminwa risasi nyingi sana katika gari la kina Tupac Shakur, kitu ambacho kilisikitisha sana. Tupac alimwokoa bodyguard wake kwa kumwambia apande gari nyingine, gari ya girlfriend ya Tupac. Labda bodyguard wake angekuwepo, inawezekana angeweza kusaidia kuweza kuescape risasi hizo. Hata gari ya waliovamia inawezekana ingekuwa ni rahisi kuweza kuiona. Tupac akaweza kukimbizwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Southern Nevada ili aweze kunusuru uhai wake. Tupac hakuweza kupata nafuu, akakaa hospitalini akiwa hajitambui kwa siku takribani 6. Hatimaye Ijumaa ya Septemba 13 ya mwaka 1996 Tupac akafariki kwa kushindwa kupumua, na alipata mshtuko wa moyo walipojaribu kulitoa pafu la kushoto ambalo lilishambuliwa na risasi. Ilipofika jioni, Tupac akakata roho kabisa. Rest in peace Tupac. Na huo ikawa ndio mwisho wa maisha ya mtu mzima Tupac Shakur. Lakini maswali mengi yenye utata yaliweza kuibuka. Kuna baadhi ya watu walidai meneja wake alihusika katika kusuka mpango wa kumuua Tupac, sababu Tupac alitaka kujitoa katika lebo yake, aliamini angeweza kufilisika. Wengi waliamini kwamba amemuua Tupac kwa sababu Tupac alikuwa ni mtu mwenye misimamo, angeweza kuondoka katika lebo yake, mambo yake yote yangeweza kukwama. Aliamini akimuua ataweza kupata mpunga maradufu ambao utakuwa unaingia kila kukicha. Wengine wanadai Tupac alifoji kifo chake kutokana na mabalaa yaliyokuwa yanamwandama kila kukicha, akaenda kujificha huko Mexico, na hii pia iliweza kupelekea watu kuhisi hivyo kwa sababu Tupac alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Nicole Machiavelli ambaye pia aliwahi kufoji kifo chake.
Na wengine wanadai kuwa nguo alizokutwa amevaa siku na muda wa tukio ni nguo ambazo zilikuwa tofauti na nguo alizokuwa amezivaa katika ukumbi wa Mike Tyson katika lile pambano akiwa anashuhudia. Wengi sana wamebaki na maswali katika kiulizo, hawajui A ni ipi, B ni ipi. Lakini mpaka sasa hivi tunaamini Tupac ameweza kufariki. Natoa shukrani za dhati kuendelea kuungana nasi, na hii ni Carrymastory katika Documentary Zone. Got by the name inaitwa Jimmy Godfrey. Kesho na kesho kutwa unataka story gani? Tafadhali dondosha comment chini ya video hii. Kesho na kesho kutwa tutapita nayo story yoyote ambayo utahitaji tuungane nayo. Bye bye.